Bana vipi?
Mambo poa kabisa kabisa, namshukuru Mungu kwa uhai na pia naishukuru serikali kuweka ulinzi hapa mkubwa mkubwa, yani hapa kuna amani. Jinsi ya washabiki wa Simba na Yanga kwenye mchezo waka kidogo kuna utata, lakini namshukuru Mungu. Tukija kwenye mchezo huu ni ukweli kabisa kabisa kutoka kwa Mungu. Huu ni ukweli. Washabiki wa Simba na Yanga tunapiga tu makelele, lakini anayejua atayechukua ubingwa ni Mungu. Mungu ndo kakamatia kikombe cha FA na pesa za ligi. Tunaongea ukweli. Kama kuna mtu yoyote atajitokeza akasimama kwenye vyombo vya habari, shabiki wa Simba na Yanga akasema tutachukua makombe, ni muongo. Hakuna anayejua mbele, anayejua sisi tunajua nyuma. So uko umenielewa hapo? Yona alikuwa anakimbia Injili, akamezwa na samaki, kakaa siku hizi tatu, akasema Mungu naomba ninusuru na kifo changu. Mungu akamwambia hakuna kufa, akamtema ng'ambo. Sasa uongozi wa Yanga nilikuwa naomba tuombe sana kwa Mungu, tumuombe Mungu pia tujenge mpaka misikiti, tuwape waumini na makanisa watuombee ubingwa tuchukue miaka hii. Mungu anayesema hivi, Mungu anampa ampendaye. Uongo, Mungu anampa amuombaye. Unaweza ukawa unataka kuishi miaka 30, ukaomba Mungu naomba niishi miaka 60, akakubadilisha ukaishi miaka 60. Mzunguko wa kwanza tumeanza kumfunga Kagera. Tuko safi. Simba mzunguko wa kwanza alikuwa anafanya vibaya. Lakini mzunguko wa pili tunaona amemla mtu magoli haya matatu. Kwa hiyo cha kufanya hapa ni kumwomba Mungu, hamna anayejua mbele tunakokwenda.
Wewe kwenye game ya leo, kwa namna ambavyo mpira ambao Simba wameupiga, unahisi kabisa kwamba wanawasogelea na ndio maana unapata wasiwasi?
Sasa hivi tunawazidi point 8. Sasa nataka niseme kitu. Kama Simba ametoka draw na timu ambao alitoka Drogba ambao ni star mkubwa. Kwa hiyo na maana hii ni timu lazima ifungwe. Yaani Simba kiboko yao ni Yanga. Hiyo ndio kiboko yao, lakini hizi timu zote zijipange. Kwa sasa hivi Simba naona kama katofikia robo. Kwa hiyo nilikuwa naomba tumuombe Mungu, tupige magoti tusali. Sisi tunataka tuchukue ubingwa miaka 10. Nataka nilete utani wa mpira kidogo. Huo ni utani. Nataka nieleweshe nini maana ya utoporo. Watu wananiambia utoporo ni nini? Utoporo ni ile timu ambaye haiongozi ligi. Ndio maana ya utoporo inayofungwa fungwa. Utani wa mpira tena, naomba Simba ibadilishwe jina iitwe Dulusakis. Hey.
Kwa nini?
Lile Simba ni kubwa lile. Lile Simba ni kama hata temo anapita pembeni. Sasa hawa wanajitaje Simba? Simba kuna vifupi, Morrison mfupi, wawa mfupi, mfupi. Na Simba, yani Simba nakwambia hivi. Yani nakwambia hivi. Klabu bingwa wameingia. Wakashuka shirikishi, lakini Simba ana rekodi au ana story ya kunyanyusha kikombe cha klabu bingwa. Asubiri sisi hapa tuje tukachukue kikombe cha klabu bingwa. Tarehe 3, tarehe 13 kuna mpira hapa wa Simba anacheza na Mwarabu. Hiyo tuko wote. Hiyo tunaongea ukweli. Hiyo inatuwakilisha kimataifa. Sasa mfano Mloko anapigana Tanzania hapa, lazima nimpige Mloko risasi. Sasa naongea hivi, tarehe 13 saa 9:30 hao Waarabu wanaenda kupiga mazoezi ya awali, wanapigwa juu upara. Saa 10 wanagongwa magoli haya mawili. Mechi imeisha. Ila tukirudi hapa Tanzania, Simba atatuambia babake damu ndio original ni nani? Ka! Shetani.
Bwana,
Njoo usiondoke. Kaa hapa.
wewe unakubaliana na maneno ya ndugu yako hapa?
Wamepagawa mashabiki wa Yanga wenyewe kwa moto ambao tulionyesha leo. Sisi tumekuja leo kwa kutafuta pointi 3. Tulijua tukitoa draw au either tukifungwa au wenzetu wana pointi nyingi na magoli mengi. Lakini nilitaka tupate hata goli 6 7. Na wanajua sisi tunakuja awamu ya pili ni awamu ya Simba. Awamu ya pili ni awamu ya Simba.
Maana nimemsikia anazungumzia sana swala la kuomba. Vipi, unaona kama kuna hofu inamuingia hivi?
Anajua, anafahamu, sio yeye tu. Hata juzi kati Haji Manara alilalamika akasema vipi bwana hawa nini marefa sio nini waangalie, wanajua awamu ya pili Simba wanajua ikoje. Raundi ya pili hii. Hao wenyewe wanafahamu Simba anavyokuja kama tumeanza leo. Hii makofi tulompiga leo biashara na vibao anachukua Dodoma Jiji Jumatatu.
Kwa hiyo maanake hivi vibao mnaovitembeza, mnatembeza vibao mpaka kumuua mwananchi pale kileleni.
Tutampiga vibao Dodoma, atakuja vibao mpaka mwananchi anachukua vibao na sisi tutakaa juu pale. Kila anaingia atakula vibao raundi ya pili.
Mnakumbwa kidogo na wimbi la majeraha kwenye kikosi cha Simba. Haupati shaka kwamba inawezekana hivyo vibao vikakurudieni?
Sina shaka na timu yangu, sina shaka na ubora wa timu yangu.
Sina pressure na ubora wa timu yangu. Timu yangu na Shomari, hata kama kaumia Shomari, kaumia sijui nani, lakini kuna wapo kama leo unaona. Kaumia Shomari, kaingia kijana wetu, kacheza mpira mzuri, kaonyesha uwezo wake. Ni timu ambayo inategemeana. Akitoka huyo kingia huyo, wote ni moto ni ule ule tu.
Mimi nataka mkubaliane, mniambie. Nyie mkiangalia vikosi vyenu viwili kwa kiuhalisia kabisa, kikosi cha nani cha moto?
Rafiki yangu nikwambie kitu. Yanga unavyoiona, Yanga ya msimu huu, Yanga ukiongelea Yanga, ongelea Al Madrid, Arsenal.
Timu gani?
Al Madrid, Arsenal. Tunaongea ukweli, Simba ukiongelea Simba, ongelea watoto wa Manzese. Hey, kwa kuwa wewe unaionaje Yanga sasa hivi? Yanga sasa hivi ni utamu, ni utamu. Naweza nikasema mimi hata Yanga imenioa. Naweza nikasema hivyo. Tunapenda Yanga. Yaani Yanga sasa hivi ndugu yangu, yaani ndugu yangu nakwambia mwaka huu jeneza tunakuweka. Uende kokote. Yanga ya msimu hii. Maana hii mnajua. Maana yake Bwana JSM asifiwe Yanga. Bwana JSM asifiwe Yanga. Milele amina. Sasa ona kibwagizo gani kwako?
Sasa mpira unataka vibagizo vya nini? Wewe mtu anacheza hivi anacheza nini? Kwani pale kuna ngoma pale?
Hebu wewe mwambie, yeye ametamba hapa kwamba anakwenda kuchukua ndoo, wewe unamwambia?
Haizo chukua ndoo. Timu bora ni timu bora Simba. Na huyu jamaa anajua kama Simba wanapokuja ndo wanakuja kuchukua ndoo. Uwezo wa Simba na kikosi chetu kilivyo na imani mjomba. Sikuja nitafute. Na mimi mjomba wangu kesi siku uwanjani ataamini maneno yangu. Simba ndio timu bora na ndio timu ambayo inayokuja kwa kasi zaidi kwa raundi hii, na sisi hii ndoo tunabeba.
Bwana mimi nawashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.